Karibu sana chifu ndani ya studio zetu za 98.9 Kikora Radio tuzungumze. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Imekuwa ni furaha sana kuwa na wewe hapa ndani ya studio zetu.
Furaha sana.
Vipi huko utokako, hali ikoje? Tumeona mvua mvua hapa mjini inanyesha, huko vipi mvua, hali ya hewa?
Hasa ndani ya himaya ya Buha Heru Juu Kasulu mvua inanyesha vizuri na kwa mpangilio, na tutegemee tu kwamba kwa mwaka huu kwa watu waliojituma katika shughuli za kilimo hatutokuwa na ya kumsema au ya kulaumu, kwa sababu Mungu ametujalia mvua yenye staa katika shughuli za kilimo.
Ndiyo. Yeah. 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 Hii mvua inaonekana kama ni ndogo, yaani sio mvua tuliyozoea miaka iliyopita. Hii ni nzuri kwa mazao.
Hii ndio mvua ya chakula tunaita.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Yani katika mwaka huu hata ukiona ni nini cha kufanya, kimbia tu kalime eka moja ya alizeti, vitu vya haraka haraka, kwa sababu tunashauri wakulima kwa kuwa wanaona mvua ya safari hii ni ya rasharasha, walime mazao mengi ya muda mfupi, lakini ni mwaka wa chakula tunaita tena.
Yeah. Yeah. Natamani sana na wewe uweze kujitambulisha kiundani ili msikilizaji ambaye anakufuatilia aweze kufahamu chifu ambaye tuko naye hapa ndani ya studio ni chifu yupi na machifu huwa mnapishana, ni awamu ya uongozi. Yes, ni chifu wa awamu ya ngapi katika uongozi wake?
Yeah. Actually, mimi naitwa Chifu Mtwale Isambe Lugali Bulio Gachu kutoka himaya ya Buha Heru Juu Kasulu Kigoma.
Tamani nifahamu kidogo kuhusiana na Buha Kingdom.
Actually, Buha Kingdom au Buha kwa ujumla, himaya ya Buha. Himaya ya Buha ipo toka 1400.
Yeah.
Yaani tunapozungumza Buha tunaweza kusema ni sawa tunavyozungumza ziwa Tanganyika. Yaani toka ziwa Tanganyika lipo, Buha ilikuwepo.
Yeah.
Buha ni Waha wenyewe waliokuwepo, asili ya Buha ni Waha walioko kwenye eneo la Buha ambalo asili ya Muha ni Heru Juu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ndo tunaishi kwenye asili kama watu wanaoishi mwambao wa ziwa Tanganyika, hao ndo asili ya Tanganyika, kwa sababu wao walikuta Tanganyika ipo na kuiita Tanganyika yenyewe, kwa sababu Tanganyika haikujiita Tanganyika, kwa maana ya kwamba maana ya Tanganyika ina maana hizo tatu. Ya kwanza kwa Kiha, tuanze kwa Kiswahili cha wengi.
Yeah.
Watu walizoea kila ziwa au hasa hasa ziwa huwa linaishi tambarare. Maziwa yote huwa ni ya kina kifupi, ni tambarare, tofauti na ziwa Tanganyika ambalo liko chini. Sasa waliita Tanganyika kwa sababu ya lugha shikizi. Lugha shikizi maana yake ni lugha inayotokana na lugha nyingine. Waliita Igitanga Kinyika au Kitanga Chomo Munyika. Maana yake walikuwa wanashangaa maziwa mengine yako juu tambarare. Sasa ukija ziwa Tanganyika, kwa kuwa lilipitiwa na bonde la Ufa, wanasema ni Kitanga Chomo Munyika. Sasa kwa wakati ule mzungu asingeweza kuunganisha maneno, akawa anasema Tanga Nyika. Matokeo yake tukapata jina la Tanganyika.
Yeah, hii ni historia fupi ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa Chief Mtwale Isambe. Mimi ni chief, utanisamehe, nitatumia tu majina haya mawili, utanisamehe kwa sababu umeweza kuzungumza kwamba machifu inatakiwa watambulishe kwa vizazi vitatu.
Inatosha inatosha. Ndio.
Lakini mimi utanisamehe, naomba nitumie haya mawili. Ni historia fupi kuhusiana na Ziwa Tanganyika. Ndio uzuri wa kuwa na watu wa mila wanafahamu historia mbalimbali kuhusiana na mila zetu. Watu wafahamu Ziwa Tanganyika limetokana na kitu gani.
Buha Bugali maana yake ilikuwa ni eneo la lililokuwa linaonekana ni kubwa, kwa sababu kumbuka wakati huo kulikuwa na vijiji ambavyo havijapatikana, lakini asili ya maeneo pale, maana yake jina lenyewe Buha ilikuwa katika kutafuta kabila lenyewe ni lazima itokane na maeneo. Kwa mfano unaweza kaenda Arusha, kuna kabila inaitwa Waarusha. Kwa hiyo na sisi Kwa kuwa jina kuu la kwanza ilikuwa ni Buha, kwa hiyo lazima kabila liendane la Waha.
Sawa.
Kwa hiyo ni rahisi tu kutafasiri. Na ndio maana kuna kabila hapa linaitwa Wagoma, si ndio? Kwa maana kwamba kulikuwepo na Kigoma ni muunganiko wa maneno ya Kiswahili, lakini kabila lililokuwepo lilikuwa linaitwa Wagoma. Kwa hiyo ndio tukapata neno Kigoma.
Sasa Chifu, moja kwa moja mara baada ya kufahamiana kwa ufupi, kufahamu mada ambayo tunaitazama hii leo, ningependa kufahamu au tueleze kwa kifupi kuhusiana na historia ya utawala wa jadi wa Waha na mchango wake katika jamii.
Asante sana bwana mtangazaji. Utawala wa jadi kwa makabila ya jamii za Kigoma ni kwamba umegawanyika katika mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza ni utawala wa asili kabla ya tawala za kawaida.
Ndio.
Utawala wa asili ni vile uliungana na moja kutoka kwenye ukoo kutengeneza koo mbalimbali ambazo zilikuwepo katika jamii hii. Kwa hiyo kulikuwa na utawala wa asili kabisa hata kabla tuchukulie kabla hata ya Ukristo, kabla ya Uislamu. Unajua mtu alikuwepo. Ukristo umemkuta mtu, na ndio maana sisi viongozi wa kimila tuna uwezo wa kutofautisha kati ya ubinadamu na utu.
Ubinadamu na utu.
Ubinadamu na utu.
Tutaitazama hapo tufahamu na sisi mbeleni hapo.
Kwenye utu ndo asili ya mtu mwenyewe ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunapozungumza ubinadamu, manake ni matokeo yanayotokana na binadamu. Na ndio maana tunasema viongozi wa kimila wapo toka Mungu alivyoumba dunia. Kwa sababu tunasema elimu ya utamaduni au elimu ya kisasa inaanzia kwenye familia. Kwa hiyo hata elimu ya viongozi au elimu ya utamaduni ilianzia kwenye mila. Na kwa wakati huo aliyekuwa anaonekana kuwa kiongozi wa kimila alikuwa anakuwa mzee wa familia. Kwa hiyo mila ilianzia pale ambapo mzee wa familia anachukua majukumu, anaegeza kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Kwa hiyo tunaposema utamaduni ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa sababu mtu ni aliyeumbwa na Mungu, binadamu ni aliyetokana na binadamu. Kwa mfano wewe umetokana na binadamu na binadamu na binadamu na binadamu. Lakini Mungu yeye aliumba mtu, sio binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba utamaduni au mfumo mzima wa uongozi wa kimila una mifumo mitatu. Mfumo wa kwanza unaitwa ni utawala wa asili.
Ndio.
Mfumo wa pili ni utawala wa kigeni ambao mtu chifu alikuwa anaweza akatoka hapa akaelekea Usukumani akapewa nafasi yake ya uongozi na akawa chifu mgeni kwenye jamii ile zile zile za Kitanzania au jamii zile zile za Kiafrika. Unaweza ukatoka hapa Kigoma ukaenda na maadili ya kichifu au maadili ya kiongozi, ukaenda Usukumani ukakaa kwa tabia yako na kila kitu na shughuli unazozifanya, jamii ile ikakutunuku uongozi kwa sababu umekuwa na tabia njema. Mfumo mwingine wa tatu ni uongozi uliokuja kama na jina la kichifu kutoka kwa wakoloni. Wakoloni walikuta sisi viongozi wa kimila tukiwa tunajitegemea na tunafanya kazi. Kwa hiyo wakatumia nafasi ile ya kuwa karibu na viongozi wa kimila, kumbe wakiwa wanataka kuweka nafasi zao kwa vitu vyao kwa viongozi wa kimila. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitaka kifanikiwe kwenye jamii, unaanza na viongozi husika wanaotoka kwenye ile jamii. Ndio maana tunapokwenda kukutana na viongozi wa siasa, ambapo kabla hujaenda kuonana na watu wangu kwenye himaya yangu, Unapaswa kukutana na mimi, watu wako wakoje, hawapendi nini, wanakula nini na wanachukia nini. Sasa mimi nikishakueleza, unaenda ukijua kwamba ukiona wamenyanyua fimbo ujue hicho kitu hawakitaki. Badala kama nyinyi mnanyosha vidole. Sisi fimbo ukinyosha hivi ni kukataa jambo.
Sawa. Kuna utawala huu ambao umeuzungumzia, mfumo wa tatu, utawala wa kikoloni ambao umesema ni umekuja wameweka jina la kichifu lakini ni wa kikoloni. Natamani sana niweze kuuelewa huo utawala ambao umeuzungumzia, mfumo huo wa tatu.
Unajua wakoloni walivyokuja huku walikuta sisi tuna mifumo ya utawala wa kwetu wa kijadi. Sasa kule kwetu kwao kulikuwa na Chief Elizabeth King,
Yeah. Malkia.
Malkia. Hayo yote ni majina ya kizungu, chief, queen, malkia ni majina ya kizungu ambayo sio ya kwetu.
Queen Elizabeth.
Yaani hata unaponiita chifu huwa nasema ni mazoea, lakini nisingependa hiyo jina kwa sababu ni mfumo ambao wakoloni waliutumia kutukandamiza, ambapo wangekuja wakatuita majina ya kwetu yenyewe ya kichifu ya kama sisi himaya ya Buha tulikuwa na Mwamintale, ndio jina ambalo wale wakoloni walipaswa kulitumia, ambalo linakubalika na mpaka kwa mtoto, kwa sababu mtoto anajua kwamba mwami ni kitu gani, anajua mwami ni kiongozi mkubwa wa kimila. Sasa waliokuja wakabandika neno chifu, kwa hiyo ikabidi ndio pale tunaposema utamaduni ni lugha. Kwa hiyo tukajikuta tumechukua lugha ya Kizungu katika kutambulisha jamii zetu. Kwa hiyo uchifu, chifu ni lugha ya Kizungu ambayo inamaanisha kiongozi wa kimila. Lakini sisi kiongozi wa kimila kwa himaya ya Buha anaitwa mwami.
Tuitazame pia msikilizaji aweze kufahamu nafasi ya viongozi wa kimila katika jamii. Wana nafasi ipi na ni mchango upi ambao wanautoa katika jamii zao?
Michango iko mingi sana. Kwa sababu tunapozungumza utamaduni, cha kwanza utamaduni ni lugha, matumizi ya lugha. Lugha staha tunasema. Sisi kama viongozi wa kimila hatuwezi kutofautishwa na viongozi wa kidini. Sasa kiongozi wa kimila hapendi lugha chafu. Lugha zinazoweza kutamalaki kwenye jamii tunategemea ziwe lugha staha. Kwa hiyo utamaduni unapatikana, yani kigezo kikubwa cha kuita utamaduni cha kwanza ni lugha, aina ya vyakula, mavazi, mifumo ya uzalishaji, sheria, sherehe mbalimbali, mfumo wa mazishi, ndoa na uongozi katika kutengeneza viongozi. Tunapozungumza utamaduni, faida ya utamaduni katika maendeleo, cha kwanza ni watu tunaokaa kwa ajili ya tunaweza kusema kutengeneza tabia. Lugha ikitumika nzuri ndio lugha ya kufundishia. Lugha ya kufundishia katika uzalishaji ni lazima iwe lugha staha. Huwezi kwenda kumfokea mtu kutumia kiboko kama walivyotumia wakoloni. Maendeleo ya sasa kwa kutumia utamaduni, tuzungumze kwamba umuhimu wa utamaduni katika maendeleo. Tunapokuwa tuna lugha staha, maana yake tunapata ustaarabu humo humo, na mtu mstaarabu ni rahisi kumfundisha juu ya maendeleo. Na ndio maana serikali imekuwa wakati mwingine ikitumia viongozi wa kimila katika kwenda kuhamasisha uchaguzi. Sisi viongozi wa kimila tunasema wakati mwingine pale ambapo jamii haielewi, sisi tunasema papitike lugha staha. Mfano, tunapojenga shule ya msingi au sekondari, kituo cha afya, ni lazima tuwahamasishe jamii kuwa hiki kinachokuja kujengwa hapa ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Hata kama kiongozi anaweza katoka kitaifa, katoka ngazi ya kitaifa kwa maana ya makao makuu kuja kuhamasisha ujenzi wa zahanati, ujenzi wa shule, anakuja Lakini ni kwa faida ya sisi jamii tunaoishi pale. Kwa hiyo tunaposema mchango wa viongozi wa kimila hasa kwenye jamii katika maendeleo, cha kwanza ni kusimamia ustaarabu.